Huku dunia inapoadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari ulimwenguni, wanahabari nchini wamejitokeza katika kaunti mbalimbali kueleza masaibu wanayopitia katika nyanja hii ya uanahabari. Abigail Chira na maelezo zaidi.
Ni siku inayoadhimishwa mara moja kwa mwaka ambapo wanahabari duniani kote huja pamoja kusherehekea siku ya uhuru wao, wakikumbuka kudhalilishwa kwa wanahabari wa hapo awali walionyamazishwa kwa njia zisizotajika. Akiangazia suala hili, waziri wa usalama amesisitiza kuwa maslahi ya wanahabari yapaswa kuangaziwa, ikiwa ni pamoja na mishahara yao na usalama.
Pia niliongea na wadosi wenu wale wanawaajiri, nikasema ile kazi mnafanya kama journalist ni kazi ngumu, kazi kubwa, kazi ya kujitolea. Nikaambia wadosi wenu pia wawafikirie, waongeze marupurupu yenu na mishahara, ndio msiseme waziri anatetea tu polisi.
Huku hayo yakijiri katika kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa wanahabari katika kaunti hiyo ameangazia umuhimu wa siku hii na kutaka maslahi ya wanahabari kutiliwa maanani na kushughulikiwa.
Tumeweza kujiunga na wenzetu ulimwenguni kuweza kuadhimisha siku hii ya leo, na tunakashifu sana wale ambao hawawezi kuangazia taaluma yetu kama iko na maana. Kuna wengi ambao hawatuchukulii kwa njia ambayo inastahili, wengi wakiweza kutunyanyasa na wengi wakiweza kutuangalia kwa njia ambayo haistahili.
Hata hivyo, katika kaunti ya Embu ambapo wanahabari wamemaliza uhasama wao na maafisa wa polisi baada ya miaka 2 ya ugomvi kufuatia kuvamiwa kwa wanahabari kadhaa na polisi.
We have lived in a time where you could not report against government, you could not report against very senior people in this country. But these days, the freedom of the media can be felt. But that also comes with an obligation from the media side, whereby the media also has to remember that the freedom they have is not the freedom to have them misused by anybody.
Haya yanajiri huku kukiwa na msukosuko kwenye ulingo wa wanahabari kufuatia janga la korona lililopelekea wengi kupoteza kazi zao. Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.